Shukuru mahakama kwa kutenda haki kwa kutoa maamuzi haya yaliyoyatoa leo kwenye hii kesi. Na kimsingi katika hii kesi washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano, na katika mashtaka hayo matano Lengai Ole Sabaya alikuwa anakabiliwa na mashtaka ambayo ni matatu, na mashtaka mawili mengine yalikuwa kwa wakabili washtakiwa wengine, kwa maana ya mshtakiwa wa pili mpaka mshtakiwa wa saba. Sasa katika hukumu ya mahakama leo, mahakama imetoa maamuzi yake na kwa kuzingatia sheria, na mahakama ikatamka kwamba maamuzi ile charge sheet au hati ya mashtaka, kikubwa ni kwamba hati ya mashtaka ilishindwa kuthibitika. Hiyo yani ile kuthibitisha kosa kupita kiwango cha mashaka, hilo jukumu halikuwa limehitimishwa. Kwa hiyo walishindwa kuperfect hilo jukumu, na kumekuwa na dosari hizo kwenye hati ya mashtaka ambazo zimepelekea hawa watu kuachiwa. Kwa mfano, kwa kosa la corrupt transactions, la kosa la rushwa, mshahidi alikuja mahakamani anadai kwamba yeye alitoa rushwa kwa kulazimishwa na kutishwa, lakini hapa mahakamani huyu Lengai alikuwa anashtakiwa na kosa la kuomba rushwa kwa kusolicit. Sasa mahakama ikajiuliza kwamba sasa unaposema umetoa rushwa kwa kutishwa, hilo ni kushawishiwa. Kwa ingredients za offense, yani vile viini vya kosa havikuthibitika. Alafu kujipatia fedha kwa njia ya rushwa, mahakama imetamka wazi kwamba kosa hilo nalo pia halikuthibitishwa, kwa sababu shahidi mwenyewe anasema hakuwahi kumpa hela, kumpatia hizo fedha milioni 90 Bwana Sabaya, na hakuwahi kukutana na Bwana Sabaya akampatia milioni 90, hakuwahi kuona akipatiwa milioni 90. Kwa uthibitisho wa kwamba alipatiwa fedha nao ukawa haupo. Kwa mahakama ikaonelea kwamba wazi makosa haya hayajathibitika. Kwenye matumizi mabaya ya madaraka kulikuwa na allegations kwamba yule PW10 Bwana Mrosso alidai kwamba Sabaya alimtamkia maneno ambayo yalimtisha, ndio akaamua kutoa rushwa. Sasa mahakama ikatazama kwamba kulingana na makosa hilo ambalo linatengenezwa chini ya sheria ya rushwa kifungu cha 31, kama inakidhi, mahakama ikaona kwamba inaweza kwa kuwa zile ingredients zoko kwenye ile kosa hazijathibitika, lakini ikaona kwamba kuna sheria nyingine kifungu namba 96 cha sheria ya adhabu Penal Code ilikuwa yenyewe ina cover area hiyo. Lakini sasa mahakama ikajiuliza, hata kama inasemekana alitamka maneno hayo, je, shtaka lile kwa maana ya particulars of offense kwenye kile kifungu, kwenye ile kosa zinakuwa zimethibitika? Mahakama ikarejea kwenye variance, utofauti kati ya hati ya mashtaka na ushahidi. Mrosso analalamika kwamba maneno hayo yalitamkiwa kule akiwa Sombetini. Hati ya mashtaka inasema maneno hayo yalitamkwa akiwa kwa Mrombo. Sasa hati ya mashtaka imeshindwa kuthibitisha habari iliyotokea kwa Mrombo, kwa sababu ushahidi unazungumza mambo yaliyofanyika Sombetini. Kwa mahakama ikaona kwamba hata shtaka lenyewe, hakimu ametafsiri vizuri sana kifungu cha 47 cha sheria ya ushahidi kwamba zile CCTV camera kuwa ni electronic evidence and forensic evidence zilihitaji expert kuja kuzielezea hapa mahakamani. Kwenye kesi nzima na ushahidi ulivyokwenda, hakuna expert aliyekuja kutambua mtu yeyote kwa zile CCTV. Hata yule shahidi aliyekuja mahakamani, shahidi namba 8 Bwana Kisaka alishindwa kusema, na alisema wazi kwamba mimi simjui yoyote kwenye hizi CCTV footage. Kwa hiyo na mpaka mwisho wa kesi hakuna mtaalamu yeyote aliyekuja kutueleza unaona huyo mtu anayepita pita hapo ni fulani, na nijua ni fulani kwa sababu nilifanya forensic analysis, nika compare image na picha yake na sura yake, nikafanya enlargement, nikafanya hivi, nikatambua ni fulani. Hayo hayakufanyiwa uchunguzi wa namna hiyo.